Karibu Baba Levo this time anajenga.
Yupo kwenye boma, sema
Yupo anajenga. Wewe umekosea, umekiri kabisa kwa mara ya kwanza kwamba ulikosea.
boma lile.
Kuna rangi ambayo ulihitaji ikaja tofauti na ulichokuwa unakitaka.
Yes. Kweli.
So ili Baba Levo asikosee sasa, unafanyaje? Tunampelekea hizi rangi au tunafanyaje?
Kwanza atakapofika sehemu ya rangi, mimi nitakuja kuchukua rangi bure nampa.
Tunampa bure.
Yes, atakapofika hatua ya rangi. Najua kufika sio padogo. Atakapofika hatua ya rangi.
Lakini anamalizia sasa hivi.
Mdogo wangu, nyumba sio kwa hapa. Yaani kuinua boma, kupanga matofali na kupiga plasta ni jambo rahisi. Hata mimi na nyumba 6, ni kupeleka maboma ni 6. Kutoka pale kwenye plasta kwenda kuwa nyumba ndio changamoto. Kuweka grili, waulize wanaojenga, kuweka grili, kuweka plasta ni kitu chepesi sana. Sema tofali moja 1000. Labda umekupiga sana 1100. Sasa tofali 1100 ukiwa na milioni 1 matofali ngapi? Unainua chumba, unainua nyumba. Kazi ipo baada ya kumaliza plasta, ndio nyumba tunasema unajenga nyumba. Kwa hiyo ukiona umefikia kwenye rangi huyo mwanaume.
Kwenye hizi paint.
Ukifika kwenye rangi ndio pale nakwambia mimi nitampa easy paint. Huyu hapa kwao alijaribu kujenga nyumba Roja, nyumba nyumbani kwao Mkandaziwa. Alifanya marekebisho ya nyumba ya wazazi wake. Unajua kilichomkuta? Mpaka alikimbia mjini hapa. Alikimbia mjini mkaisi anaumwa. No, nikaa nimemuelewa. Kaisi mafundi anampiga, kaenda kusimamia mafundi mwenyewe. Kwa hiyo swala la kujenga mimi ni mwahidi na nitaahidi waandishi wa habari, kama kutakuwa na mwandishi wa habari anajenga, akifika kwenye finishing ya rangi yoyote ani consult mimi mwandishi wa habari, nyumba nzima rangi tutatoa hapa sisi Easy Paint for free. Naomba mkurugenzi upitishe hiyo. Mwandishi wa habari mmoja anayejenga akifikia sehemu ya plaster na amesha skimu ukuta wake, hii ni chance natoa Roja Bongo 5, yoyote atakayekuja amefika, nimeenda kuona na sionyeshi nyumba yako, usifikirie nitaionyesha, sionyeshi, ila nikiona nyumba yako hii, nyumba kutangaza ni maamuzi ya mtu.
Hutatangaza, hutamtangaza. Wewe si unaweza ukatangaza kwamba unampelekea.
Yes, siwezi kumtangazia kwa sababu hii ni nyumba. Kumbuka nyumba maamuzi ya kwako, uitangaze au usiitangaze. Kwa hiyo siwezi kuingia kwenye mamlaka yake, ila mimi nyumba yake akinionyesha hii hapa, nampa kopo zote za rangi anazotaka kutoka Easy Paint. Hilo na msisite wafanya biashara wa Kariakoo wadogo wadogo mnaotaka kufanya biashara za jumla na rejareja, njooni kiwandani tuwape bei ya kiwandani.
Okay.
Sisi tumenyooka jamani, sisi ndio Easy Paint.
Sawa, Mwijaku, Baba Levo anasema pia wakati wa ujenzi wako wewe, anadai pia kwenye rangi ulikosea, anadai pia na juu kule uliweka kama chemchemi ya maji ambayo this time inavuja chini, yani sebure yako sasa hivi Mwijaku anadai inavuja.
Kule expensive life.
Alizungumza jana.
Sebule ukisema inavuja, njoo, mimi naishi pale, expensive life, maisha ghali. Mimi siishi kwenye nyumba ya kulipa kodi, naishi kwangu. Tukiambiwa tuinuke tunaomiliki magorofa tunakaa kwetu, mimi nainuka. Kwa hiyo mimi nimwambie anajipa moyo. Najua kakwama sasa hivi anafuga mbuzi kule. Taarifa ninazo. Taarifa zake ninazo, anafuga mbuzi pamekwama.
Hiyo ni boma.
Boma na pamekwama. Na sio yeye tu, watu wengi wamefika kwenye maboma. Juma Jux nilimwambia unaingia kwenye ndoa nyumba utomaliza, nenda Mbweni kule. Amebaki mabati.
Harmonize.
Wote she, nyumba kuinua ni rahisi. Nyumba kuinua ni rahisi, nisikilizeni. Finishing pale bilioni inaondoka. Juu jamani, juzi nimetoka kuposti juu wakati nipo Saudi Arabia nikasema I miss my house. Umeona juu kule kuna green flag, swimming pool, TV nchi 100, viti fulani expensive. Pale tunaenda kuongeza rangi. Tunakwenda kuongeza rangi. Tunakwenda kuongeza rangi pale.
Mwijaku, comment yako ikoje kuhusiana na dada yetu Nana Dolls? By the way, pia juzi kati aliposti nyumba yake na ilienda sana kwenye mitandao. Na imani pia kama kijana, lakini pia labda pengine ungependa kulisemeaje kuhusiana na nyumba?
Mimi niliwaambia watu kama kuongwa ni rahisi kupata nyumba, wangeongwa madada zetu ambao walikuwa maarufu kuliko hata Nana Dolls. Kama kuongwa ni rahisi, wangeongwa madada zetu waliokuwa maarufu na waliushika mji, lakini hawana nyumba. Jamani, narudia tena, mheshimuni mtu ambaye anajenga. Yule Nana Dolls, hiyo amepata kwa ajili ya mwanaume, hiyo amepata kwa kazi zake, hiyo amepata kwa boom lake. Lazima mumheshimu kuwa na akili ya kujenga mjini. Mji una vishawishi, mji una fitna, mji una watu tunarogwa sana. Ukiona mtu kasimamisha nyumba kama ile, nilimpost mimi nikamwambia I'm so proud of you. I'm so proud of you. Sema tu umekosea kwenye rangi, ujaja hapa kwenye Easy Paint. Na nitampelekea kopo kama 5 na Nana Dolls kama zawadi, arekebishe rangi. Nimeona fence yake rangi yake sio tamu sana, lakini lazima aheshimike Nana Dolls.
Nyumba sio kwapo useme kila mtu anayo. Wanaume na ndevu zao, watu wakubwa wapo saizi wanahangaika na maboma. Mtoto wa kike kamaliza nyumba. Oh, katumia mwanaume, hata kama kamtumia mwanaume, maana katumia maumbile yake vizuri. Unaweza kaa ndio wewe ni mwanamke una maumbile lakini hujayatumia vizuri. Tuone nyumba yako iko wapi? Yeye kitendo cha kujenga tu, iwe amempewa na mwanaume, amepewa sijui na kiongozi, amepewa sijui na mbunge wa Kenya, amepewa yoyote aliyokuwa amempa, maana yake amepata akili ya kusema hii hela naipeleka kwenye nyumba, sipeleki kwenye ujinga. Angeweza kwenda kidimbwi, angeweza kwenda sehemu yote, Cape Town Fish Market, angenunua gari kali, sasa watu wanashindana magari.
Kununua gari kali.
Lakini akasema naipeleka kwenye ardhi. Leo kajenga jumba lenye hadhi ya muonekano wake. Kwa hiyo mimi nimpongeze Nana Dolls. Kama kuna mwanaume huyo ambaye amekufanikishia basi mshike, kama mroge mroge kweli kweli.
Zuchu anajenga.
Kujenga sio kwa hapa. Huwezi kujenga huku unafanya mipasho. Yaani yeyote anayejenga, ulimwona Nana Dolls anafanya mipasho? Ukijenga huwezi kuwa na muda wa kufanya mipasho. Mimi wakati najenga nilikuwa natembelea Dualis, yule Roger alikuwa anaiona. Dualis inagonga chini kama nini. Mpaka anambia DC, wewe star unatembelea Dualis, nikamwambia utanielewa baadaye.
Kwa hiyo Zuchu anafanya mipasho.
Mkuta mtu unakaa unachambana mipasho, utajenga saa ngapi?
Lakini si msanii wako unamsifiaje wewe mwenyewe?
Utajua easy paint. Hapana, kwenye kujenga sio kwa hapa. Najua kuimba. Kujenga, ukijenga kuna vitu utofanya. Yaani ukijenga huwezi kutumia mic kuita kigodoro kuanza kumsengenya mwanamke mwenzio anayepambana. Huwezi kumsengenya mwanamke mwenzio anayepambana. Wote wanapambania goli. Mwenye kisu kikali yale nyama. Sasa unaweza kukaa unaitana na wenzio, unaweza kurusha mipasho. Haifai. Wewe hujaolewa. Maana yake jimbo liko wazi.
Mtoto wa pwani huyo.
Mwenye kisu kikali atakula nyama. Na umemsikia yule anaitwa na Kidoti, eh?
Kuchamba suna.
Anakwambia kodi kashalipiwa zamani sana, too late, umechelewa kama kodi hajalipiwa.
Anaitwa Lita.
Lita anaitwa kama kodi, anakwambia nishalipiwa. Na kweli kodi kalipiwa mapema, na kanambia Mwijaku muda si mrefu nahamia Mburahati. Na atalipa Mwambino. Anakwenda Mburahati.
Hiyo Mburahati pale kufanya nini mwenyewe?
Hapa zuri sana Mburahati.
Mwijaku, tuliona jana ulikuwa umepost umesema kwamba Dar es Salaam bado na nini. Tukaona watu kwenye comment wanasema kwamba mambo uliyofanya Maka pengine inarudi, inakuwa kama karma, inakurudia wewe kwamba umefanya vitu ambavyo sio sahihi ndani ya mji mtukufu.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Jana nilipita sehemu nikakutana na mabinti wamevaa nusu uchi. Alafu nikawafuatilia mabinti ni watoto wa Kiislamu. Mshanipata eh? Ni mabinti watoto wa Kiislamu wanasoma chuo kikuu cha ardhi. Ni mabinti. Moja kati ya kitu kilichoniuma roho ni mabinti ambao ni Waislamu. Na majina wamebeba majina mazito. Mmoja anaitwa Hadija ambaye tunajua alikuwa mke, jina la aliyekuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine anaitwa Rahma. Unaangalia majina waliyobeba ni mazito. Nikajiuliza wanavaaje nguo hizi za maumbile yao yako wazi? Moyo ukaniuma, nikawaza siku ya mwisho, nikawaza maneno, aya zinazokemea watu wanaotembea nusu uchi. Moyo wangu ukajawa na maumivu makubwa sana. Ndio maana nikasema Mungu atatuvusha kwenye hili. Nikaomba dua ya Rabbil Alamin. Ndio maana kama katika dua yangu nilikuwa nimeomba, ukisikia sehemu nasema Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani. Mungu aniboreshe maneno nitakayoenda kuambia mabinti wayaelewe. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hili ninaloenda kuambia wa mabinti, Mungu awekee wepesi waweze kuyapokea, wasihisi kama vile nawasengenya. Ndile ndio maana ile dua. Ni maneno ninayoenda kusema, Mungu aweke pesi aingie kwenye moyo wao. Nikawasimamisha nikaambia you are so beautiful. Lakini kwa nini nikaumia zaidi? Wale mabinti wakasema tunashukuru kwa ukumbusho. Ukumbusho unaomfaa kwa mtu ambaye ameupokea. Kaka yetu Mwijaku, tunapenda lakini maisha yanatupelekea hivi. Kwa nikajua ni njaa za maisha. Ndio moyo ukauma, ukabubujika na machozi mazito. Niliumia nikasema ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu tunusuru, tunusuru na maisha magumu, tupe ahueni ya maisha, tupe riziki halali. Hawa mabinti wasingotembea hivi. Maanake wanakwambia kaka, riziki hatujui tutakula nini, tuko chuoni, boom limechelewa, hatujui tutakula nini, hatujui kesho yetu itakuwaje. Moyo ukauma, moyo ukauma, atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo huku ndani ya nafsi yangu. Alafu mimi nikuambie Roja, hakuna kosa nililofanya Makkatul Mukarrama. Kwa taarifa yako ninaikwambia, mimi sio mtu wa kukurupuka. Mimi nimesoma elimu ya dini. Hiyo napenda nikwambie, elimu ya dini nimesoma. Nimekaa darasani, mimi sijasomea dini ukubwani. Kama jamii inaharibika kupitia mitandao ya kijamii. Kila siku viongozi, Mama Gwajima anapiga kelele kuhusu mitandao ya kijamii kuwa watoto wetu wanapotea kupitia mitandao ya kijamii. Kwa nini jambo jema nisilipeleke kwenye mtandao wa kijamii? Wewe ukisema show off sawa, wale wanaoposti matiti hivi Kwenye mtandao wa kijamii, afu leo Marichu ana scroll anaona matiti, lakini Marichu akiscroll akiona anaona Al-Kaaba, baba yake nimeshika nalia pale nazungumza mambo mazuri, atafuata kipi? Lazima ajue kumbe baba ukienda Maka ukisema lolote linawezekana. Kwa niache kule kwenye mtandao anaona matiti, niache kwenye mtandao anaona vimini, alafu kwenye mtandao nisipeleke kitu kizima. Ukiona mtu anayepinga hicho kitu nilichokifanya, naweza nikasema mwenye udhaifu wa imani, akili yake haiko sawa. Kama jamii inaharibika mtandaoni, lazima niifate mtandaoni. Wewe unasema nafanya shofu, wacha nikafanye shofu mtandaoni. Wakati mabinti wanatembea uchi, wanaonyesha miili yao kwenye mtandao, huwezi kukaa kukemea kusema wanafanya shefu. Najiuliza mashehe walikuwa wapi wakati mabinti wanakaa wanaonyesha maziwa yao kwenye mitandao ya kijamii? Watoto wa Kiislamu wanatembea uchi, mabinti wako, mashehe wako wapi? Kwa nini wasiseme wewe fulani unavaaje hivi kwenye mtandao wa kijamii? Leo unanyosha mkono Mwijaku kwenda Kaaba kushika kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan, eti unafanya show off. Ni kweli tupo kwa sababu ya Uislamu au kwa sababu ya kutafuta attention? Ukitambaa na upepo wa Mwijaku unaenda mjini zaidi. Huoni kama watu wanataka kutambaa na upepo? Wangapi wanatumia mitandao ya kijamii wanafanya vitu sivyo? Mpaka serikali inaingilia kati, inasema fulani njoo. Fulani Masharafu aliitwa mara ngapi? Njoo. Gwajima amemuita. Maustazi mko wapi msimseme? Leo Mwijaku kwenda kwenye Kaaba anaishika anamwombea dua Rais Samia Suluhu Hassan na watu wake wa karibu wa Ahlal Baiti. Leo unasema Mwijaku anafanya show off. Una akili wewe?
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.